Nahisi imani za wasanii wengine huenda kama sisemi kama wamechukia, lakini wameona mwenzetu tukapata, sisi tumekosa. Kama kiongozi unaweza ukawatoa wasiwasi za kwamba wajione kwamba nao bora, maana nikitazama kwenye kundi kuna chuma kinaitwa Kobisi, kile chuma kinastahili tuzo, lakini kakosa akapata Bistar. Unahisi?
Nadhani hao waambie matamasha ya tuzo. Lakini tuzo zipo nyingi, tuzo zipo nyingi na zinaendelea, na hii nitoe rai kwa wasanii wa KOMBOLELA na hata ambao sio wa KOMBOLELA, ambao ni vipaji halisi, wanafanya vizuri na unaona kabisa. You mentioned Kobisi, but I would give you my top 5, my top 10 kwenye KOMBOLELA ambao they deserve awards.
Yes bwana, mambo vipi na karibu mfuatiliaji wa YouTube channel ya Nyundo TV. Ni kwa mara nyingine tena ambapo nazungumza na moja kati ya watu ambao kwa hakika naweza nikasema ungetamani uwasikilize juu ya mazuri ambao wamekuwa wakiyafanya kila kukicha, na jambo pekee ambalo limetufanya Nyundo TV tufike hapa ni jambo moja pekee, ni kuhusiana na tuzo ya ZIFF kama sikosei, moja kati ya matamasha makubwa kabisa inayohusu nchi za majahazi, kwa maana kwamba tuzo ambazo zimetolewa kule Zanzibar. KOMBOLELA ndiyo tamthilia pekee ambayo inasema kwa mwaka huu ndio imeweza kuchukua tuzo hiyo. Sambamba na hivyo, msanii bora ametoka humo humo kwenye tamthilia ya KOMBOLELA na zingine nyingi, lakini naweza nikasema mwanafamilia ya KOMBOLELA Bistar. Tunazungumza na miongoni mwa watu ambao wamelisababisha hili kupitia kwa kampuni yao ama kampuni yake inaitwa Nabla Creative kama sijakosea.
Naam kabisa.
Bwana, nianze kusema hongera kwa hiki ambacho mmekifanya ama mmekipata.
Asante sana. Asante na nashukuru.
Na ilikuwa ni matarajio, uliona kwamba unastahiki kupata hiki ambacho mmekipata?
Hapana. Hapana. Siwezi kusema matarajio kwamba I expected nitapata ama nilistahili sana kupata kushinda watu wengine, kwa sababu kinyang'anyiro kilikuwa very stiff. Kazi zilikuwa nyingi, nzuri, zenye ubora, na ushindani ulikuwa ni mkubwa. Kwa hiyo alhamdulillah, namshukuru sana Mwenyezi Mungu kuipata tuzo hii ambayo ni heshima. So I'm grateful. Nashukuru.
Walau tuwaonyeshe na tusome kile ambacho kimeandikwa hapo.
Sijui ukisome wewe.
Inaonekana? Nasema Best Series Tanzania, kwa maana kwamba 2025 Best Series Tanzania, series bora kwa mwaka huu 2025 nchini Tanzania kupitia tamthilia ya KOMBOLELA. Kama ni miongoni mwa watu ambao wanaifuatilia tamthilia hii ya KOMBOLELA, unaweza ukacomment hapo chini, wamestahiki kupata hii tuzo ama kuna udanganyifu umefanyika, watu wamependelewa? Tuambie kwenye comment hapo. Natamani nifahamu kwa mara ya kwanza vile ambavyo unaambiwa tamthilia yenu imependekezwa kuwania tuzo hii. Ulikuwa kwenye situation gani?
The situation was nice. Ilikuwa ni situation nzuri kwa sababu nimepata taarifa kwamba nimeingiza tamthilia mbili katika mchakato wa tuzo za ZIFF, ambazo ni tuzo kubwa kiukweli, ambazo katika mchakato mzima kwa tamthilia ambazo zimeingia zilikuwa ni 10, na Tanzania zilitoka 4, na katika 4 zangu zikaingia 2, kwa maana moja ambayo inaitwa Jivu iko DSTV Maisha Magic, na nyingine inaitwa KOMBOLELA ambayo iko sinema zetu Azam TV. So I was really happy, nilifurahia sana kiukweli kuingiza kazi mbili. Kwa kuingiza tu kazi mbili kwangu was a major step. Kwangu ilikuwa ni hatua kubwa sana. Kwa hiyo ukasema kushinda ama kutoshindwa ni kitu kingine, lakini tu kuingia kwenye hii draw ya huu mchakato ni kitu kikubwa sana na nakithamini. So nilifurahi sana kiukweli sana.
Hizi tuzo za ZIFF zina contain nchi zipi? Wamesema tu nchi zenye majahazi. Tanzania tu kwa maana kwamba bara na kule Zanzibar, ama kuna wengine?
Of course, East Africa kwa ujumla, Kenya, Uganda, na sio tu tuzo, ni tamasha kubwa la kifilamu ambalo limekuwa likifanyika kwa muda sasa, muda mrefu sana, tangia hata hatujazaliwa pengine ama tumezaliwa ndo tunajitafuta. Lakini kwa mfano kama hii ni ZIFF ya 28 tangu kuanza kwake, tangu lianzishwe.
Tamasha tangu lianzishwe.
Na huwa ni tamasha refu kidogo, inachukua hata siku 5-6. Kuna workshops zinafanyika, watu wanapata mafunzo ya script, watu Wanapata mafunzo ya cinematography, watu wanapata kwa hiyo ni vitu vingi. Kilele ndio inakuwa kupeana tuzo na kufunga shindano, lakini inakuwa ni more of orientation, more of skills, kupeana kuhusiana na filamu na namna ambavyo tunaweza tukajongea kama Waafrika, kama Watanzania, kama wana Afrika Mashariki ambao bado tunapambana kuhadithia simulizi zetu na tunataka tuzihadithie katika scale kubwa ifike duniani, lakini tunapitia zile changamoto zetu za kimitaji, za kimazingira, za kimasoko. So ipo pale kwa ajili ya kutoa mwanga, kutoa maelekezo na kuleta tumaini pia.
Nilitamani nikuulize hili swali pamoja kwamba naona kuna majibu umeweka hapo. Umekuwa ni mmoja kati ya watu ambao unapokuwa umesafiri unasafiri na asilimia kadhaa ya wasanii wako ambao wanapatikana kwenye kazi yako. Mara nyingi unakuwa na Cholo, unakuwa na Kobisi, Bistar, Mwadawa. Nitamani nifahamu huwa kuna faida gani huwa unaipata kule ambapo unasafiri. Tuanzie kama hapa ambapo wameenda kule. Pamoja kwamba tumeona Bistar yupo kwenye tuzo, huenda alifahamu na mimi nipi ni mgombeaji. Kuna chochote ambacho niona gaini?
Siwekeje hiyo. Kwanza kama hiyo ya Bistar kwenda, I mean, kupata tuzo kikweli hakuitegemea. Hakuitegemea. Ingawa mimi kwenye form, babu tunapewa form kwanza. Mnajaza, unapendekeza msanii gani ambao ungependa aingie kwenye kinyang'anyiro na vitu vya namna hiyo. So her name was one among the names ambayo nilikuwa nimeziandika. So yeye kupata tuzo ilikuwa ni moja kati ya faida ya safari nzima.
Ulimwambia kwamba nimemesha jina lako?
Uweza mimi sikumwambia mpaka muda ambao zoezi limeisha kabisa, ndio nimwambia kwamba jina lako lilikuwa pale lakini nililijaza. Watu wa KOMBOLELA, watu wa Jivu, niliwajaza wote kiukweli. Kwa hiyo wale, ile jury ndio ilivyofanya mchakato ndio ikaona itoke na jina lile moja, of which everybody was happy and so much pleased. Kila mtu aliridhika na jina lile ambalo limetoka, kwa sababu Zifu ni tamasha kubwa na we all know, lakini yeye kupewa ile crown ya mwigizaji bora wa kike 2025 ni heshima kubwa zaidi. Lakini speaking of mimi kusafiri na wasanii, sidhani kama nimewasafiri nao sana.
Dodoma mnaendaga endaga sana.
Lakini sasa hata kama nasafiri nao sio sana pengine, lakini hiyo hiyo katika namna ndogo. Those people are my business, wale ni biashara yangu. Kwa kama wale ni biashara yangu, kugain, kuto kugain inawezekana ikawa ni vitu ambavyo vinaonekana moja kwa moja ama visionekane moja kwa moja, lakini wao kama wasanii ni sehemu ya kutanua wigo wa kibiashara zao, brand zao, kukutana na watu, kupata zile connections. Ukimwambia yeye mwenyewe pale ajisafirishe ajipeleke Dodoma akaji accommodate apartment au nini au nini, inaweza kawa ni gharama na inaweza kaona why should I bother? Lakini kama wewe uko pale kuisimamia hiyo show inakuwa ni nzuri zaidi, sababu wanaenda kama bungeni vile, wanakutana na watu ambao wanatamani kuwaona, wanatamani wakawaambiwa kwamba hey, you are doing good. Kuna muda it's not all about material kwa maana ya pesa kukabidhiwa, lakini hata neno lina maana katika maisha ya mtu, especially neno ambalo linatoka kwa mtu ambaye hujamtarajia. I will give you an example. Tumetoka bungeni, Mheshimiwa Jenista Mhagama alivyomuona Bistar, she screamed out loud, "Hey, jamani Mwadawa, wewe mlemavu unanisumbua." So you see Mheshimiwa Cosato Chumi ametoka ameshangaa na muona Chiku pale, unatia huruma kila saa. So it's a good thing. Hata wao kumbe wakasema okay, kumbe tunachokifanya kinaacha alama. So ikawa ni safari ambayo ilikuwa so fruitful, ilikuwa ya mafanikio sana. Yeah.
Tuliwahi kuzungumza mimi na wewe kupitia hii nani media yetu ya Nyundo TV. Walau ilikuwa ni kwa uchache kwa sababu ya muda.
Sawa kabisa.
Kuna kitu nisha kuzungumza na Bistar, alizungumza kwa ufupi vile ambavyo wewe ulimfuata aingie kwenye kazi yako. Anasema siku ya kwanza alikutana naye, ulimuita siku kwenye gari, siku nini na nini. Yaani alikuwa kama hakuamini amini hivi. Na alifanya vile kwa sababu alikuwa ni mtu ambaye anatumika kama madaraja. Watu wengi wanamtumia lakini apate kile ambacho ana deserve kupata kama msanii. Walau sasa hivi anahisi yeye anasema yuko sehemu salama kwa wewe. Swali langu ni kwamba una feel ni proud kiasi gani kuona yule mtu ambaye ulimpambania au ulipambana wewe kumpata, alikuwa anakukatalia, mwisho wa siku sasa hivi walau kupitia kazi yako unapata tuzo. Hilo la kwanza, alafu la pili natamani nipate ako ka story. Ni kweli ilikuwa hivyo siku ambayo unamapproach Bistar walau aingie kwenye kampuni yako kufanya naye kazi?
Well, ni moja kati ya wasanii wazuri ambao nimewahi kufanya nao kazi. And I love her very much. Na hata yeye kupata tuzo imenipa Imenipa kama relief, naweza kusema, ama hisia nzuri kwamba okay, whatever that I fought for imekuwa katika namna ambayo watu wameiona, kwa sababu Bistar has been there for ages. Amekuwa akifanya filamu kwa muda. Ziff has been there for ages, as I said earlier. Ziff imekuwa pale kwa muda mrefu pia. So yeye kuwa recognized kupitia kazi yangu mimi producer ambaye sina hata miaka 10 kwenye industry, it's a plus kwangu. It's a plus, it's a big thing. Yeye kama msanii mkubwa legendary inamwongezea thamani katika biashara yake, katika brand yake. At first, approaching her was really difficult kiukweli. Was really hard. Nakumbuka I met her through a friend. Kuna rafiki yangu aliniletea ambaye alikuwa kwenye tasnia, anaitwa Saidi. Shout out Saidi. Aliniletea, Saidi Mrisho anaitwa. Akamleta Bistar. Kumleta Bistar, Bistar alivyoletwa mimi nikawa najificha sasa kujitambulisha kama mimi ndo producer. So I was giving all the
Kwa nini unajificha?
kwa muogopa. Kwa sina jina.
Ni star wewe una jina.
Na nakumbuka ile ilikuwa ni Sauni ya Mama Kimbo, kazi yangu ya kwanza kabisa ambayo imeniintroduce kwenye industry. So Saidi was there as mtu wa katikati. Kwa hiyo ni kama majukumu yote namwachia Saidi, kila kitu namwachia Saidi, lakini wenyewe wanasema mwenye shughuli yani ngoma ikiwa inapigwa kwa mwenye shughuli, yani mwenye shughuli tu utamjua anavyocheza ngoma yake. Kwa hiyo Bistar akajua huyu Saidi huyu mtu wa kati, mwenye jambo yupo pale pale, akasema mimi siendelee tena na nataka tuzungumze. Akaingia kwenye gari nakumbuka, akasema nataka kumjua producer halisi ni nani. Kwa hiyo aligoma, kama mnanichezea nyinyi watoto and I'm tired of kuchezewa. Babu tulimpata kwa shida pia, alikuwa yuko busy na kilimo na nini. Basi alikuwa kama ameipa mgongo sana kidogo. Basi mimi nikamfuata kwenye gari, nikasimama pembeni kwa unyenyekevu, nikaongea naye sana. Akaniambia, niambieni ukweli, nani mwenye kazi kati ya wewe na wewe? Kama mama, kazi ni yangu. Haya, wewe kwa nini umenidanganya? Oh, haya wewe naomba uende sasa, naomba nidili na mwenye kazi tuanze makubaliano mapya. Yeah, so it was something of that nature, na nilielewa kwa sababu alikuwa tayari ameshapitia watayarishaji wengi ambao hawakuiona hiyo thamani yake katika namna hiyo kubwa. Sisemi nimeiona katika namna kubwa, lakini nimeweza kuendana na ukubwa wa jina lake na kumpa hadithi ambayo itamfanya imwendeleze, kumweka kwenye ramani ya biashara, lakini pia apate hela ambayo anastahili. Pengine wewe usimlipa mamilioni mengi, lakini kupitia kazi yako ikampa channel nyingine ya kupata hizo deals nyingine. So that's what happened. So we talked for a long time. Baadaye akakubali. Ilikuwa Sauni ya Mama Kimbo ya.
Mkaanza kazi.
Tukaanza kazi.
Nahisi imani za wasanii wengine huenda kama sisemi kama wamechukia, lakini wameona mwenzetu tukapata, sisi tumekosa. Kama kiongozi unaweza ukawatoa wasiwasi za kwamba wajione kwamba nao bora, maana nikitazama kwenye kundi kuna chuma kinaitwa Kobisi. Kile chuma kinastahili tuzo. Lakini kakosa akapata Bistar. Unahisi
Nadhani hao waambie matamasha ya tuzo. Lakini tuzo zipo nyingi. Tuzo zipo nyingi na zinaendelea. Na hii nitoe rai kwa wasanii wa Kombolela na hata ambao sio wa Kombolela, ambao ni vipaji halisi, wanafanya vizuri na unaona kabisa. You mentioned Kobisi, but I would give you my top 5, my top 10 kwenye Kombolela ambao they deserve awards. Mbona kama nimejiingiza mwenyewe kwenye mkeka. Hapana, naomba nitoke hapo. Lakini wote wanastahili. Wanastahili tuzo. We mbaya sana. Usitake ninuniwe. Wote wanastahili tuzo na ni waigizaji wazuri kiukweli. Waigizaji wazuri. Mimi nitakupa mfano 2 years back ambao unafanya Kombolela season 1. Kombolela ilipata tuzo mbili hivyo hivyo kwa mara ya kwanza.
Kwa mara ya kwanza.
Nilipata tuzo ya series bora ya mwaka, na nakumbuka hata kwenye ile venue mimi sikwenda, ilifanyika Arusha, ni zile tuzo za Film Board. Mimi nilikuwa na shuti za Nacha Kijiji, tamthilia yangu nyingine. Kwa hiyo alipata Mzee Kikala kama mwigizaji bora wa kiume na tukapata tuzo ya series bora ya mwaka. Kwa hiyo Bistar kupata, lakini alishine kipindi kile. Tena alishine sana tu. Lakini God's time mwaka huu amepata kama mwigizaji bora wa kike 2000. Kwa hiyo nimebalance na wa kiume ambaye ametoka na wa kike pia. So it's It's good. It's all good.
Kwa hiyo kina Kobisi, kina Cholo watarajie na wao huenda Mungu akawaona next time.
Yes, na kila siku nawaambia wanapenda tuzo. Na hamna asiyependa tuzo. Kwa sababu tuzo ni recognition, tuzo ni acknowledgement, tuzo ni appreciations, tuzo ni kwamba hey, tunakuona unafanya vizuri, keep on working. So hata wao huwa nawaambia they should keep on working really hard. Wajifunze kila siku, wasiwe wazembe kusoma scripts. Ukitukuta tuko set pale tunagombana kusoma script, ni kama mwanafunzi na mwalimu. Timu yote inakuwa kali namna hii. AD mkali, director mkali, mi mkali, kwa hiyo wanakuwa hawana pa kukimbilia. Kwa hiyo hivyo ni vitu ambavyo vinakuja kwa kufanya kwanza kazi bila kuvitarajia. Mimi hata wakati napata tuzo yangu ya kwanza kabisa kwenye industry kupitia saluni ya Mama Kimbo, sikuitarajia Mbeya pale, sikuitarajia hata kidogo. Mimi nilifanya. Na I normally tell them kwamba it's more of you doing your thing on a small cycle, kwenye kaduara kadogo. Hapo cheza ngoma yako kweli kweli. Katika kaduara kadogo cheza ngoma yako. Hakikisha kila mtu anageuza shingo na kukuangalia. Kwani huyu nani na anafanya nini? Yaani ule mrindimo uvume kweli kweli. Hiyo ilikuwa hivyo kwenye Mama Kimbo. Ina saloon, just a saloon. A saloon show. Lakini watu waweza kugeuka na kutuangalia, okay, kumbe kuna saluni ya Mama Kimbo. Kombolela kwenye kajumba tu. Lakini mwendo wa kale kajumba, ule moto wake, ile plot nzima, story nzima, mtu anashawishika kukuangalia. Kwa hiyo nawaambia pale, hii tuko mimi ni muamwaga kwenye sehemu ambayo ni open space, sehemu nyeupe kabisa. Kila mtu achague staili yake ya kwenda, ya kucheza. Mimi nitaandika kadri nitakavyoweza. Ukipata hata sini moja, usifanye makosa.
Fanya kuonyesha.
Onyesha uwezo wako. Usidhani kwamba nitakuwa na kuandikia sini nzuri kila siku hata kama uzifanyi vizuri. Mimi atakayefanya vizuri basi nitahamia hapo. Si kawaida kabisa kibiashara. Mimi nitahamia kwenye sehemu ambayo inanipa tija moja kwa moja. Kwa hiyo mimi nakupa scene, hujakalili lines, nakupa scenes, dialogue zako zinakuponyoka, nakupa scenes, mimi nitaendelea kule kuwekeza kwako. Na kati kuna mtu nikimpa tu. Kwa mfano kama huyo, nitatoa mfano wa huyo mtu ambaye ameshinda tuzo, Bistar. Mi kwangu namuona, nadhani hata wao wenyewe pia nitawaambia. Bistar ni zaidi ya mwigizaji. She's more than an actress. Ni zaidi ya kile kinyago unachomvicha kwa wakati huo. Kama ile Ashura Nongwa kwenye Saluni ya Makimbo, Mwadawa kwenye Kombolela, Mama Mwazani kwenye Zahanati ya Kijiji. She's zaidi ya hivyo. Bistar ni msanii wa kwanza kabisa. Leo nitakwambia, na hata wenyewe wakiona watajua, ambaye akipewa script anaisoma yote, habagui lines zake yote, story nzima anaimaliza yote, na anaishi, anaidigest, anaideliver. Huyo ndio Bistar. Nitakupa mfano wa mtu ambaye amepata tuzo kama msanii bora wa kiume kupitia yes, that man.
Mzee Kikala.
Ule mzee ni hatari jamani, hatari mno. Kwa hiyo nadhani tena nadhani nita address kwao wasanii wote wa Kombolela. Hamna haja ya kujisikia vibaya kama wewe ulivyosema kwamba unajisikiaje vibaya, na kati kuna watu wanafanya kitu extra. Kama people are doing extra, lazima wapate extra. You are going extra mile. Kwa nini usipate tuzo? Kwa nini usipongezwe? Kwa hiyo Mzee Kikala alifungua mlango, lakini haso za Mzee Kikala wote wameziona, hamna ambaye hajaziona. Anasoma script asubuhi, mchana, jioni. Ukimkuta na ile kitabu linamuelemea. With that age na ule umri, discipline ya kazi ni namba moja. With that age, kabla hajaondoka atakutafuta kwa unyenyekevu, atakuomba ruhusa, lakini kuna makanjanja pale wanakimbia. Unajua wasanii wana mambo mengi. Kwa hiyo ni katika namna ya kuishi na watu tofauti tofauti na kujifunza. Mimi nimejifunza sana, lakini kwa hawa wazee nimejifunza zaidi. Naweza kusema nimejifunza zaidi na wanastahili. Bistar anastahili, Mzee Kikala anastahili. Kwa hiyo hata hawa wakiamua kufuata hizi footsteps za hawa wazee na kwenda zaidi, Wanaweza kufanya zaidi.
Tuzungumzie kesi ya uandishi. Inafahamika hivyo kwamba kila linaloongelewa mule wewe ndo mwandishi. Nimesha kukuuliza mara kadhaa hili swali, natamani nikuulize tena walau watazamaji wetu wasikie pamoja na kuona. Inakuwa ni rahisi au ni ngumu kiasi gani kuweza kuyatengeneza maneno kama yale ambayo anamvesha Bistar akiongea kitu mtaani hadi watu, kuna neno moja wewe koma wewe. Yaani kuna maneno fulani hivi unayachomeka chomeka, yale maneno yanakuwa ni rahisi kiasi gani kuyatengeneza ama ni ngumu kiasi gani kwako kuyapata, ama umeishi kwenye mazingira ambayo sisi tunatoka, ndio maana tamthilia Kombolela imekuwa the best mtaani.
Wewe umetoka wapi?
Kutoka mtaani huko.
Mimi mwenyewe niko mtaani, sijasema sijawahi kuishi kwenye kisiwa. Niko mtaani huko huko. Ingawa sijaishi maisha ya Uswahili vile, ila nimekuwa nikiyaona from different people, watu tofauti tofauti, marafiki, jamaa, ndugu, unaona. Na muda mwingine kuona inatosha wewe kutengeneza imagination ya kuliaddress hilo jambo au hilo wazo kama sehemu ya content. So niliona, nimekuwa nikiona, na extended families nyingi zina matatizo ambayo ni mutual. Unapoona kwenye Kombolela pale kuna nyumba karibia 80, 70 kwenye mtaa zinafanana. Do you understand? Ukitoka hapa sasa hivi, if you walk through this street hapo, nyumba 10 ni Kombolela, nyumba 3 ndo sio Kombolela.
Maisha ni yale yale.
Maisha ni yale yale. Kwa hiyo relevance yake ni kubwa sana. Kwa hiyo ili kuweza kumatch na ile kuitengeneza ile degree ya relevance, lazima uandike dialogues ambazo zitakuwa catchy, zitaweza kuwashika au audience. Mtu akisikia mazungumzo fulani ni rahisi kutekeka, kuzama, kuona kwamba okay, haya ndo maisha ya Shangazi Rukia Temeke, haya ndo ya Mikoroshini, haya ndo nini ndo nini. Lakini pia engine kubwa ya Kombolela ni dialogues. Kama umechunguza ule mchezo,
Huyu akiongea huyu anakaa kimya kidogo.
dialogues ndo, yani ndo bao la ushindi ya ile hadithi. Yes. Ile ni serious comedy drama genre ambayo dialogues zina role kubwa kuisukuma ili iende. Kwa hiyo lazima uwe very creative kwenye kuandika zile lines, kwa sababu mtu anasema, anajiongezea. Yani sio nikwambieje,
Ila wagongani kwenye kuongea wewe.
zile scripts naziandika mwenyewe. Kuna muda hata najiuliza haya maneno nimeyatoa wapi? Ni ile wanasema subconscious mind works. Ni kama kuna kama kaujini, yani unapokuwa unaandika unaselelea, and unapokuwa unamwandika Kobisi basi unakuwa na akili za Kobisi. Ninapohamia kumwandika Siwa basi nakuwa na akili za kihayawani za Siwa. Ninapokuwa namwandika Mwadawa ninakuwa na akili za kifedhuri za Kimwadawa. Ninapokuwa namwandika Mashavu ninakuwa mwehu mwehu kama Mashavu. Kwa hiyo tukae hivyo, yani inabadilika badilika, ni ile subconscious mind. Unapomwandika Biti Msumi, unapomwandika Mzee Kikala, busara yake na nini hivyo. Na kwani hao wasanii waga waigizaji kazi nyingine? Nyie muone.
Unaona?
Kama wao ni mafundi wa kuongeza maneno yao, mbona hawaongezi kwa Kang'aa? Yanaandikwa.
Muda gani kwako wewe unakuwa ni mzuri kuwa na story, sio niliwekeje hili? Let's say unamwandikia Bistar. Kwa sababu binadamu tunakuwa na vipindi tofauti. Kuna muda unajua mbali na kazi kuna familia, labda watoto wamekukera, mke amekukera, sometimes unakuwa na hasira, sometimes unakuwa upo happy. Muda gani kwako wewe unaandika kitu kizuri sana?
I don't have time, I don't have time. Mimi naandika muda wowote kiukweli, wowote wowote wowote, ndugu yangu. Ndugu mwandishi wa habari, muda wowote. Mimi hata watu wasaga, okay, if you want to write a good script, lock yourself in a hotel or rather an apartment, sijui ujifungie. Mimi siwezi. Nikijifungia huko nitashindwa kuandika, nitalala, nitaangalia movies, basi tutatafuta mtu wa massage, maisha yaendelee. Lakini mimi hata kwenye foleni, niko kwenye gari, babu, bahati nzuri mimi script naandika kwenye simu yangu. Kwa hata kwenye foleni, papa papa naandika kitu. Episode inaisha au scene mbili zinaisha, niko kwenye foleni. Nasubiri chakula, nimekaa naandika. Nimekaa sijui wapi, nimekaa nimeandika. So writing is my life. Yeah, and I enjoy doing that. Nafurahia kuwa na hiyo privilege ya kuwa mtu wa kwanza kuiona hadithi na kuisimulia kabla watu wengine hawajaona kwenye TV.
Mimi nakuwa mtu wa kwanza kuiona ile picha. So it's a privilege and it makes me happy. Yeah.
Kupitia wewe kuna watu wengi wanatamani wawe kama wewe, walau na wao siku waje waandike story nzuri kama hizi ambazo umezifanya. Walau wanatamani watazame structure yako ya mfumo wa maisha ama wa elimu. Tulipitaje hadi kufika hatua unakuwa mtu bora kwenye kuandika? Kuna shule ambazo tumepita pita kwenye kuandika ama ni kipawa tu ambacho Mungu amekugea?
It's so godly, naweza kusema. Yes, nimesoma, nimepita chuo kikuu, na sijasomea, sio huko chuo kikuu ndo nimesomea kuandika. Nimesoma, nimechukua shahada yangu ya kwanza ya Bachelor of Arts with Education, kwa maana mimi nilikuwa mwalimu kabisa, nikaajiriwa, nika practice ualimu kuanzia kidato cha kwanza mpaka cha sita, mpaka primary nimefundisha. Kwa hiyo wakati niko chuo mwaka wa pili, yes. Hisia ya kutaka kuandika ilikuwa awakened. Yani it's more of something was in me and I never noticed, or rather I did, lakini sikuwa na ile right factor, sijui niseme ya kulipuka na kuanza kuandika.
Andika nini?
Nitaandika nini au nitaanzaje? Lakini kuna kozi nikiwa chuo mimi nilimeja masomo mawili. History, ukienda kusomea ualimu unaambiwa uchague masomo haya mawili. Ukitoka form 6 pale unakuwa na masomo matatu, si ndio? Kwa hiyo ukiingia pale chuo unaambiwa uchague masomo mawili. Kwa hiyo mimi nilikuwa nimetoka kidato cha sita na HGL. Kwa hiyo nikachukua history na English literature.
Language maana yake.
Yes, kama ndo masomo yangu ya kufundishia, nitakufa nayo, nitapona nayo. Wanafunzi wanielewe, wasinielewe, wani challenge na maswali magumu darasani, wanihurumie, lakini mimi lazima niwe vast na haya masomo, lazima content ya haya masomo ibaki kwenye ubongo wangu. Kwa hiyo pale unashauriwa uchukue masomo ambayo unaweza kuyamudu ili usije ukadhalilika na ukaichukia kazi yako. Unaweza ukachukua somo ambalo huliwezi
Kuuliza swali na mwanafunzi unasema nitakujibu kesho.
na unaanza kuwa mkali, unashika fimbo, nitatoa kesho na nini. Kwa hiyo mimi nikachukua history literature, niliogopa geography. Kwa hiyo nilivyochukua history literature nikiwa mwaka wa pili, kuna kozi ilikuwa inaitwa drama and poems nadhani, mwaka wa pili chuo. Hapo ndipo hisia ya kuanza kuandika kilipoibuka.
Chuo mwaka wa pili.
Chuo mwaka wa pili, that was 2016 I think. Yeah, 2016. Yeah, chuo mwaka wa pili mwaka 2016. Nikasema okay, kumbe naweza kuja nilikuwa napenda filamu maisha yangu yote, lakini sikujiona nikiwa katika sehemu yoyote kwenye filamu. Kwa hiyo ile kozi ni kama imeenda kuni,
Passion ya kuandika ndo kaanza kuingia.
yeah, ile kozi ili play a great role kwenye kunifanya mimi nianze kuingia katika mchakato wa kuandika. So nikaanza kuandika, nakumbuka kwenye daftari. Kwenye daftari na peni tu na kidaftari kangu,
Ulikuwa unaandika nini?
script ya story tofauti tofauti. Kwa hiyo nikaanza nikaandika script yangu ya kwanza, nikaenda sijui mpaka episode mpaka ya filamu. Nikaenda sijui mpaka scene ya 70 na ngapi huko sijui. Alafu kuna mtu nikakutana naye anaitwa Karim Michuz, akawa anani coach ambaye ni mtu ambaye kwenye industry kama cameraman. Akaniambia ukija Dar es Salaam likizo tutaonana. Na mimi Dar es Salaam ndo nyumbani. Kwa hiyo nilivyorudi Dar es Salaam nikaonana naye, akaona, nikampelekea daftari akakisoma, akasema okay, una idea, lakini script huwa inaandikwa hivi hivi hivi. Kwa hiyo sikuwa mbali na ukweli. Kwa hiyo yeye akaendelea kunipa mawazo. Kwa hiyo nakumbuka nikutana pale Ocean Road, nikatoka from there nikaanza kujiamini sasa kuandika script. Nikaandika script yangu ya kwanza kabisa kuiuza, ilikuwa inaitwa Mwasiti Ajuza wa Mtaa.
Uliuza hiyo.
Hiyo niliuza.
Sitaiuza mtaa.
Na hela yake ilikuwa 250,000.
Ndiko kile kweli nzuri.
Haikuwa nzuri hivyo, lakini ilinifaa na niliridhika. Kwa sababu kwamba hey, kumbe mimi naweza nikatoa wazo na watu wakapenda na wakalinunua. Yaani hiyo tu kwangu ilikuwa ni jambo. Hata ningepewa shilingi 40,000 nadhani bado ningekuwa ni jambo, au hata nisingepewa kwangu bado ingekuwa jambo. Kwa hiyo hiyo ndio script yangu ya kwanza kuiuza, na nilimuuzia Mama Kimbo tena.
Aha.
Alikuwa producer
Kabla hajawa mfanyakazi wako.
kabla hajawa mfanyakazi wangu, alikuwa bosi wangu.
Changamoto zilikuwaje sasa wale ambao walikuwa wanakuona kwamba unaandika wakati si kitu ambacho umekisomea, walikuwa wanakukatisha moyo kiasi gani sasa?
Wakina nani?
Watu suna watu marafiki wanaona kidaftari chako wanakusema wewe ufiki popote, kuna yale maneno yale.
Tena juzi tu mmoja akanipigia kacheka sana. Kaniambia hivi, unajua wewe sisi tulikuwa tunakushangaa vile vidubwasha unavyoviandika. Hivi vilikuwa vina maana hiyo kumbe? Kwa hiyo naelewa na nilikuwa nawaelewa. Kuna muda mwingine watu wanakuambia kwa sababu they love you so much. Mimi naamini, I take it positively, kwamba wanakupenda sana kiasi kwamba wanatamani usipoteze nguvu au usipoteze morali. Lakini the passion that I had kwenye kuandika kwenye filamu was bigger than their words. Maneno yao yalikuwa yanaingia afu yanapita tu. Mimi nilikuwa najiona nikifanya vitu katika namna ya kweli na namna kubwa. Kwa hiyo hata mamangu alikuwa anaogopa. Mamangu was really scared kwa mara ya kwanza. Sema wewe umeuza vile vidaftari umeandika hapo umeviuza. Babu nilikuwa naandika kwenye nyumbani, kwenye cherehani ya marehemu dadangu, Mungu amrehemu. Yeah. Kwa hiyo nilikuwa nakaa kwenye cherehani yake pale kama meza.
Kama unatumia kama meza yani.
Naandika mwenyewe, najipa break time, naenda kula, nikirudi naendelea. Lakini ninavyoenda kula mtu anapita anachungulia baba nyumbani, anasoma, anacheka. Vile vile wanavyovishangaa. Lakini siku hiyo akashangaa zaidi kusikia nimeviuza. Tena nakumbuka nilivyouza tu 250,000 na nusu, nikapita zangu Kariakoo, nikanunua kitenge, sijui nikanunua tena zawadi gani nyumbani, nikaleta. Everybody was happy in the house. Kama umeuza ile story ngapi? Nimeiuza jamani. Kweli na wameielewa, ngambia wameielewa. Kwa hiyo ikatoka, nikatengeneza nyingine inaitwa Geto la Uswazi ambayo mzee Makimbo, nikaiuza. Then nikaja nikaandika hadithi moja kubwa kidogo inaitwa Kashinde, kondakta wa daladala, kondakta wa kike. Alafu tena hiyo story nitakuja kuirudia, nitakuja kuifanya tena. Nikaifanya. It was good, lakini industry ilikuwa tayari ishaanza kushuka ya filamu, usambazaji hakuna na nini. Kwa hiyo ni filamu ambayo haikupata mileage kubwa. Baadaye nikaona kwa nini nisiandike vitu vyangu.
Nifanyie kazi mwenyewe.
Yes. Hapo nishakutana tena na watayarishaji tofauti tofauti, nishawaandikia watu tofauti tofauti, sio kina nani, kina nani, unakutana nao, unaona okay, wanathamini unachokifanya. Nikaona kwa nini na mimi nisiandike kitu changu, nisimame kama mtayarishaji, kama producer. Ndio nikatoa script yangu ya Saluni ya Mama Kimbo.
2016 hiyo hiyo.
No, that hapo siku zishaenda. Hapo Saluni ya Mama Kimbo nimeitoa mimi nishaajiriwa. Saluni ya Mama Kimbo mimi nishaajiriwa, niko kwenye ajira kabisa kama mwalimu.
Kama mwalimu.
Ndio Saluni ya Mama Kimbo nimeitoa kwenye kabati, nasema sasa hii nataka niiandike na niifanyie kazi. Kwa hiyo niko kama mwalimu, niko kazini, muda walimu watanielewa. Muda wa kuandika lesson plan, unaandika lesson plan kidogo, ukitoka hapo unafungua nani yako, unaanza kuandika scripts zako mbili, umefunga.
Script.
Muda sijui watu wameenda kunywa chai, wewe uko umebaki darasani, mtu anajua unasisha mitihani, unatunga mtihani, au unasisha madaftari, au unaandika homework, kumbe unaandika Saluni ya Mama Kimbo.
Script.
Baadaye wakaja wakajua, kwani wewe vitakataka gani vinavyofanya usitoke nje? Ndio wanavisoma. Ah, wewe bwana wewe. Wakaishia, wewe mzima kweli huyu.
Akili huna.
Basi vikawa vinaishia hivyo hivyo. Kwa hata siku napata contract Azam TV, kila mtu was surprised. Wewe vile vile vidubwasha. Sababu nakumbuka hata ile Mama Kimbo yenyewe nilishoot kwa kupitia mkopo ambao nilikopa sako sababu hapo kazini. Nilikopa nikaenda nikashoot episode moja kama demo. Saluni ya Mama Kimbo.
Ulijilipua.
Vibaya mno.
Hujawahi kufanya kazi unakopa hela.
Ndio nimeajiriwa.
Yaani hujawahi kufanya kazi ya sanaa maana yake.
Sijawahi kufanya kazi sana zaidi ya kuuza kazi za watu wengine. Kwa hiyo kuuza tu stories zangu kwa watu wengine. Kwa hiyo ile ilikuwa my first project. So I went really front, nikaenda mbele zaidi. Nikasema I wanna do this. I wanna push it. Nione itakavyokuwa. Kwa hiyo nikakopa na nakumbuka tangu nimeajiriwa that was the highest amount I took nadhani kwa ile muda wa mwanzo wa ajira. Yeah, nilichukua kiasi kidogo kama ilikuwa si milioni 3. Kwa maisha mwalimu wote ukimwambia hapa milioni 3 lazima Lazima aseme yes. Milioni 3 ukafanya filamu, alafu isiporudi hiyo hela. Kwa niliuma meno. Nadhani mapenzi yangu yalikuwa ni makubwa kwa filamu kushinda hofu ya ile pesa ambayo nilichukua.
Walimu vipi sasa? Bado tu ni walimu au ulikuwa vipi?
Nadhani hata hapa nilipo nafanya ualimu. Kwani Kombolela sio ualimu pale, sifundishi. So, najiona nikiwa bado kwenye ualimu, niko naishi ualimu tu, kwa sababu ninayoandika watu wanayaona, wanayapokea na wanajifunza. So I see myself bado nikiselelea katika field ya ualimu, bado nikifanya ualimu. Yeah, that's it.
Bana, kiza kinazidi kuingia. Natamani uambie kitu washabiki ambao wanapenda kazi ya Kombolela, watu ambao na wale ambao walikuwa wanasema kwamba hii Kombolela kama ingekosa tuzo, sisi tungeandamana. Tuzo ni hapa, tuambie kitu sasa.
Wow. This is so huge kwangu. Hii ni kubwa kwangu.
Tumdedicate nani?
I dedicate this to everyone out there. Kwanza my beautiful family, mama yangu, dada yangu, dada zangu wote ambao wako very supportive kwangu with whatever that I do. Nawaambia thank you so much kiukweli. Lakini kwa upekee Azam Media has been very supportive kwangu kwa kila ninachokifanya tangu kwa mara ya kwanza naanza, lakini support yao imekuwa kubwa la siku hadi siku, kwa sababu Kombolela ilikuwa ni tayari show ambayo imeenda na imeisha. Kwa hiyo wao kusema you know what, bring it back sio kitu kidogo, kwa sababu in rare cases shows zikienda zikirudi huwa hazifanyi vizuri. Kwa hiyo in rare cases kwamba Kombolela imejikuta ikiwa katika utofauti ama upekee wa kufanya vizuri. So hiyo that takes aggressiveness kubwa. So naishukuru sana Azam Media, kurugenzi, mabosi zangu Fatma Mohamed, Sofia Mgaza, Bernie Kimiro, Boss Patrick, everybody in the ile panel, sijui waliona nini na wakasema tunapana hii. Sijui waliona nini. All that nachojua nawashukuru na namshukuru sana Mungu kwa ajili yao. Timu yangu ya ofisini kwangu, Nabra Creative Company. Ah, man, you guys.
Msahau director Machupa.
Ndo kwenye timu hapo sasa nakuja. Hapo sasa ndo Machupa kwake kweli kweli. Timu yangu ambayo inaongozwa na director kinara kwa sasa naweza kusema machachari, mwenye uwezo, mwenye bunifu, mwenye morali ya kazi, na sio kijana tu, ni kijana ambaye nimetoka naye mbali na namuona akipiga hatua kubwa kila siku. Mara kwanza ananitafuta aliniambia mimi nataka niwe mwigizaji. Yes. Siku nitafute tumzungumzie Machupa. Mimi nataka niwe mwigizaji bro. Najua nikamwambia you know what?
Na sauti yake.
Nikamwambia you know what? Kwenye kuigiza sikuoni. Ila mimi nakuona nyuma ya kamera.
Kwa nini mara kwanza tunamuona unamwambia hivyo au uliona kazi yake?
No. Alinitafuta tena, alinitafuta Instagram tu, uweze amini. Tukazungumza, nilikuwa nafanya Makimbo kipindi kile season 1. Nikamwambia haya, niko Sinza Palestina hapa. Kama unaweza kuja haya, ruka haraka haraka uje. Alikuwa Kariakoo huko kwenye mambo yake. Kweli akaruka akaja Sinza Palestina pale, tukaonana. Kuonana nikamwambia, hey, kijana umenitafuta una shida gani na mimi? Mimi bwana nataka niigize. Kama mbona mimi sikuona kwa sikumficha, nikamwambia mimi sikuoni kwa kuigiza.
Kumtazama tu.
Hapo hapo. Mimi nilikuwa naigiza Iringa, sio naigiza wapi, kama mimi sijawahi kuona ukiigiza. Lakini pia sikuoni ukiigiza hapa tunavyozungumza. Akaniambia okay, lakini naweza nikafanya kitu kingine cha pembeni labda kama utapenda. Nikamwambia okay fine. Nipe namba yako. Kwa hiyo akanipa namba. From there tukatafutana, nikaonana naye, nilivyoonana naye I remember the story kama jana. Nikamwambia sasa bwana, kuanzia leo utakuwa director msaidizi. Nakumbuka pale alikuwa director alikuwepo by then, kwa hiyo akawa msaidizi. Kwa hiyo tukaanza msaidizi msaidizi, nikamwona amekuwa vizuri. Tukaingia kwenye Kombolela, nikamchukua tena, nikamwambia utakuwa kama director msaidizi. Msaidizi msaidizi, tukaenda kwenye zahanati. Utakuwa msaidizi. Msaidizi msaidizi. Pale nampika. Nazidi kumwangalia vizuri kwa ukaribu. Msaidizi msaidizi, mara huyo nikamkabidhi mradi wa Jivu.
Kabla ya Kombolela, yes.
Basi mimi naomba kwa sababu ya muda tuishie hapa. Ila director Machupa nitamtafuta tuzungumzie story.
So timu yangu Nabra Creative Company, hiyo production team nzima, Swale, Kasim, Mtasha, everybody, Daimasha, everybody ambao wamekuwa nami hand mkono kwa mkono kuhakikisha kwamba Kombolela na kazi nyingine zote ambazo zinazalishwa hapa zinafanyika tena kwa ukubwa na ubora. So nawashukuru sana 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 mashabiki. Sina cha kusema. I'm so much happy na ninajiona nina deni kwenu kila siku kwa sababu hii sio kitu kidogo. Hii ni kitu kubwa, na nimeona comments mmekuwa mkiniandikia kwenye ukurasa wangu wa Instagram pale Abdul Writer, mmeniandikia kwenye page ya Nabra Creative kwamba hiyo tuzo hiyo tukikosa hiyo tutakuja huko tutaandamana na vitu vya namna hiyo. So naona ile degree ya upendo na kuthamini. So nathamini sana na nawashukuru sana, na niseme tu endeleeni kuangalia Kombolela ambayo inaruka Ijumaa, Jumamosi na Jumapili pale pale sinema zetu. Muda ukiwa ni ule ule saa 1:30 usiku. Mambo yanazidi kuwa mazuri, matamu kweli kweli. Kule kuna Jivu, Maisha Magic Bongo inaruka saa 3 Alhamis na Ijumaa. Kwa hiyo mimi nasema Nabra Creative tunafungulia burudani kuanzia Alhamisi kwenda mbele huku mpaka Jumapili tunakuwa tumeifunga. Wewe utakuwa unahama tu huku na huku huku na huku. So thank you so much. La niseme tuna deni na tunaendelea kupambana kuleta vilivyo bora zaidi kwenye TV zenu.
Ndoa ya Kobisi na Shida Masamba inaelekea kwa mwisho ama?
Nadhani watu waendelee kuangalia nini kitafanyika pale kwenye ile ndoa.
Bwana, ni mazungumzo na director ama naweza kusema mtu ambaye anaumiza kichwa sana kwenye kuhakikisha kwamba tamthilia ya Kombolela inapendwa vile kama ambavyo watazamaji tunapenda kule mitaani, na kubwa zaidi lililotuleta ni kuhusiana na tuzo kupitia kwa ZIFF, moja kati ya tamasha kubwa kabisa kuwahi kufanyika nchini kwa nchi za majahazi. Kombolela kupitia tamthilia, amini kwamba Nabra Creative Company kupitia tamthilia Kombolela wameshapata tuzo hiyo, lakini wameenda mbali zaidi. Bistar amekuwa ni msanii bora wa kike kwa mwaka 2025. Mengi yamezungumzwa, mengi bosi wangu ameongea hapa, lakini nafasi ni ya kwako. Hebu tuambie kwenye comment hapo, kwa hiki ambacho amekizungumza ni sahihi kiasi gani ama sio sahihi kiasi gani? Kombolela ilistahiki kupata tuzo, Bistar naye alistahiki kupata tuzo pia? Tuambie kwenye comment hapo. Kama ndo mara yako ya kwanza unatazama video kunako YouTube channel yetu ya Nyundo TV, usisahau kusubscribe. Thanks for watching.